William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000. Iko inakona hapa Lang'ata. Sasa nyinyi mnajua Kalonzo ndio amekuwa akisaidia nyinyi. Sasa mnafuata Ruto. Ruto hana chochote Nairobi. Yeah? Lang'ata tutashinda. Yeah. Tutashinda. Yes. Tutaangalia. And I am clear in my mind. Where Wiper is strong, we support Wiper. True or false? Where DAP Kenya is strong, we support them. True or false? Where DCP is strong, they support us. Si ndio? Na hizi viti ni ya kila jamii katika Nairobi. Katika governor, senator, women rep, tutaangalia vile tutachanganya watu ya Kenya so that we have the face of Kenya in Nairobi. That is the way. But I want to assure you, we have looked at Nairobi and past performances and regional alignments. Nairobi ni ya united opposition 100%. So you newspapers don't twist. Ati Riggy G anataka Wakikuyu wachukue Nairobi. Don't. Just be professional and be fair people. And you must know that also you have a responsibility to be truthful. Don't twist narratives. You know? Niambie ODM nyinyi, mimi tumejipanga vizuri. UDA 60% ya UDA tumechukua kama DCP, si ndio? Sasa nataka tunyemelee area za ODM. Si ndio? Si Narok tumechukua? Si tumechukua Kakamega? Tumechukua Nairobi? Tuendelee tusiendelee? Sasa hii Nyanza ndio iko kibarua kidogo. Lakini all these other ODM zones vile wameenda kwa Kasongo, you know ODM without Abagusii, without Mulembe Nation, they are dead. You know huyu Raila alikuwa anasaidiwa na Wakisii, Waluhya na Wakamba. Wote wamehama, wako United Opposition. Sasa wamebaki wachache ndio wanasaidia William Ruto, and not all of them, just a few. But I want to ask the great patriots, James Orengo, Anyang' Nyong'o, please don't allow William Ruto to kill ODM. ODM is Raila Odinga's great legacy. Na msidanganywe, nilisikia Oburu akisema ati wanangojea NADCO report ikuwe implemented. Is a lie. William Ruto aniambia hiyo kitu ya NADCO hakuna pahali itaenda. Wewe mzee Oburu, tell William Ruto, if he is sincere, he wants to implement NADCO, the way he removed people from office within 2 weeks, atafute pesa, aite wabunge, awapatie na waseneta wapitishe NADCO within 2 weeks. It will not happen. It's a lie. The 10-point agenda, full implementation of NADCO report, it will not happen. Inclusivity in governance, wapi? Project and strengthen devolution, hakuna. Economic investment in the youth, wapi? Nimesikia William Ruto akikemea vijana wetu na kuwatukana. Oh, these young people, they are cowards. They don't want to marry girls. Oh, they are fearing girls. Why can't they marry? These boys cannot marry because they have nowhere to take the girls. How do our young people marry a girl and he has no salary, he has no job, he has no home to take the girl? I think our young people are very responsible for saying, I cannot take somebody's daughter to nowhere. How do you marry a young girl and you have no food to feed the young girl? So William Ruto, kama unataka hawa vijana wetu waoe, wapatie kazi. Tengeneza uchumi. Hii vijana wako tayari kuoa, lakini unataka waoe wasichana wapeleke wapi? I think our young people are very responsible. How do you take somebody's daughter and you have no salary? Huna hata cubicle ile ya 10 by 10 ya kumpeleka. Huna pesa ya kumnunulia nguo. Mkipata mtoto huna pesa, SHA is not working. Linda Mama ilikufa.
So William Ruto, stop abusing our young people and laughing at them. You are the reason why they are not marrying. Wewe ndio umezuia hivi vijana wetu kuoa. Umewanyanyasa, wengine umewaua, wengine umesema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa ukiwapiga risasi kwa mguu wataoa namna gani? Hii Kasongo ni bure. Yeye anasema watoto wapigwe risasi kwa mguu, alafu anawaambia wakaoe. Wataoa namna gani kama wamepigwa risasi kwa mguu? Nyinyi watu wa magazeti, muulize hiyo Kasongo kuliko kueneza uvumi. How does he expect these young boys to marry? They have no capacity to start a family. They are jobless, they are helpless, they are intimidated, they are harassed. In fact, those young people are responsible. I think that is wisdom. How do you start a family when you have no capacity?